Baba Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, tuna furaha tunapokuja mbele ya kiti chako cha enzi ili Bwana kukuabudu na kutoa shukrani zetu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Umetupatia nafasi Bwana ili tuje Bwana tuweze kuwa na ushirika nawe, na hiyo ni kupitia neno ambalo limefunuliwa kizazi chetu, na tunajua kwamba maisha yetu Bwana yamefungamana na neno hili, na ninaomba utusaidie Bwana, tusiwe na kingine ambacho tunaweza kuachilia kiingie katika maisha yetu ila neno lako Bwana. Ninaomba utuhuishe kwa njia, kwa kila njia, tufanye mashahidi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo majira haya, na tunajua ya kwamba muda unapozidi kuendelea, Mungu wetu unazidi kutugeuza ili kila mmoja akamilike akiwa na kimo cha Yesu Kristo. Nguza maisha yetu Bwana, yote ambayo Bwana ni kinyume na neno lako, ni kinyume na haki, ninaomba Bwana uyatoe ndani ya maisha yetu. Takasa maisha yetu, takasa nafsi na mawazo Bwana, na utuondolee hatia zote kwa jina la Yesu Kristo. Tunajiweka mikononi mwako nikiomba ya kwamba utembelee kila mmoja wetu siku ya leo, umuinue kiwango zaidi, na Mungu wetu utimize matarajio yaliyo katika maisha yetu. Baada ya mambo yote Baba, sifa na shukurani zako, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Tutafungua Mithali mlango wa 3. Proverbs mlango wa 3, na tusome mstari wa 11 na mstari wa 12. Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa naye. Kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi kama vile baba mwanawe ampendezaye. Bwana abariki usomaji wa neno, tuwaweza kuketi. Na tumesoma hayo maandiko, na kufuatia kusoma hayo maandiko nataka kuongea juu ya, sikutaka kutumia jina ngumu niseme kurudi, maanisha ni discipline, lakini hapa nilitumia neno ambalo tumezoea nikasema nidhamu. Kwa hiyo ninasema nidhamu Baba anayowapa wana. Najua madhumuni ya kuhubiri neno sio kufanya mambo magumu, lakini ni kufanya mambo rahisi tuweze kuelewa. Kwa hiyo kama ninaweza kupata neno ambalo ni rahisi zaidi, ni heri kutumia neno hilo kuliko maneno ambayo tutakuwa na matatizo kuyaelewa. Kwa hivyo ningetaka kuongea juu ya nidhamu Baba anayewapa wana baada ya kusoma maandiko hayo, ya kwamba unaona anawarudi, anawapatia nidhamu, tuseme hivyo, anawapatia nidhamu kwa sababu anawapenda. Katika ulimwengu wa sasa, watoto wengi hawana adabu kwa sababu hawapatiwi nidhamu na wazazi. Wazazi wameachilia, na wazazi wengi wanafikiri kupenda mtoto ni kumwachilia akae vile ambavyo anataka, na akidai chochote anapewa bila maswali, mpaka mtoto anafika mahali ni yeye anatawala mzazi. Huo ndio ulimwengu ambao tunaishi ndani yake siku ya leo. Na huyu mtoto kama anataka chochote kutoka kwa mzazi, akianza kudai, anadai kwa fujo, na hatazamii kuambiwa la, anatazamia ya kwamba kile ambacho anataka lazima apatiwe. Na watoto wanakuwa bila nidhamu, bila discipline. Na haya mambo ya maisha ya kawaida ni picha ndogo tu ya mambo ya kiroho, vile ambavyo Mungu anashughulika na watoto wake. Na tukiangalia maisha yetu hapa duniani, ingawa sisi ni watoto wa Mungu, wana na binti za Mungu, tulipokuja katika haya maisha tulizaliwa kwa njia potovu, tunajua hivyo. Na kwa sababu ya jambo hilo, basi tukapata tabia ya kigeni, tabia ambayo si yetu na si ya ukoo wa Mungu, tukapata tabia ya kigeni, alien behavior.
Na ni Mungu aliachilia tuweze kuanguka, tuweze kupata tabia ya kigeni, tuweze kutenganishwa na Mungu ili aweze kuonesha sifa yake ya mkombozi. Na nabii anasema watoto wa Mungu huwa wanaenda kwa muda kabla ya kugundua ya kwamba wao ni watoto wa Mungu. Na hata anasema kuna wengine wanaenda muda mrefu kabla ya kutambua ya kwamba wao ni wana wa Mungu, lakini kwa sababu ni watoto wa Mungu, mahali fulani katika maisha yao Mungu atawapindua ili waweze kufuata haki. Sasa tukawa na hii tabia ya kigeni, na hii tabia ya kigeni inafanya mtu aweze kukaidi Mungu na asiambatane na Mungu kama inavyofaa. Na hiyo ndio sababu Mungu yuko hapa kama baba, na ni lazima apatie watoto nidhamu, aweze kuwanyosha kwa kila njia, ili hatimaye ile tabia ya kigeni iweze kuondoka kabisa, isalie tabia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana Paulo anasema mahali tujivike Kristo, tujivike Kristo awe utu wetu kwa kila njia. Na tabia hii ya kigeni tunaweza kuiona katika sehemu nyingi katika maandiko, na ningetaka tusome sehemu moja hapa, tabia ya kigeni hii, na ni lazima Mungu afanyie kila mmoja kazi. Ndio maana huwa nasema hivi, huwezi kuangalia sana ndugu yako na kusema ana hatia hii ama ana udhaifu huu ama ule, kwa sababu sisi sote tuna udhaifu kwa vile tulizaliwa kwa njia potovu. Sisi sote tuna udhaifu, na huwezi kuangalia sana mwenzako kwa sababu hata na wewe unajua kuna pambano katika maisha yako ukijaribu kuweka chini ya miguu yako mambo ambayo yanakulemea. Ningetaka tusome Wagalatia 5 tuweze kuona baadhi ya mambo haya ambayo hapo Biblia inayaita, inasema ni tunda la ama mambo ya kimwili, inasema hivyo. Wagalatia mlango wa 5. Ningetaka tusome mstari wa 19 mpaka mstari wa 21 hapo. Inasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri. Sikiza sasa hii tabia ya kigeni ambayo tumerithi kwa sababu ya kuzaliwa kwa njia potovu, tukarithi hii tabia ya kigeni. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Na kwa sababu wewe ni mrithi, huwezi kuingia na mambo hayo. Wewe ukiwa mrithi huwezi kuingia mbinguni na mambo hayo, na hiyo ni kusema lazima Mungu akufanyie kazi. Wakati mwingine, wakati Mungu anapofanya kazi ya kutunyosha, wakati mwingine jambo hilo linaumiza sana, lakini hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Kwa hivyo unaona, kuja katika hii dunia tukarithi mambo ya kigeni. Tumesoma baadhi ya mambo haya, na pia kuna mambo mengine unaweza kusoma katika nyaraka zingine hapa na pale. Hiyo ndio sababu huwa nasema hivi na ninarudia mara nyingi, usiangalie mwenzako useme ya kwamba shida yako ulio nayo na ile imekufanya kuendelea kiroho na umekwama ni kwa sababu ya ndugu huyu ama dada huyu. Huo si ukweli. Shida ya kila mmoja iko ndani yake, kwa sababu haya mambo tumesoma hapa yakiwa ndani ya mtu huwezi kusema ni mtu mwingine aliyaweka ndani. Haya ni mambo tumerithi na sasa yanatuumiza katika haya maisha, na haya ni mambo tungetaka Mungu aweze kutuondolea. Na mara nyingi Mungu anatumia majaribu makali kuweza kuondoa mambo haya. Kama vile nilikuwa nakwambia wiki jana, kuna mambo unaweza kuomba Mungu lakini hataleta kwa sahani. Ati sina uvumilivu Baba, nipatie uvumilivu siku ya leo. Atakufanya upitie kwenye majaribu, mahali ambapo watatumia watu wengine kukujaribu, watu wengine watakukera, wataumiza dhamiri yako, Kwa sababu ni kile kitu ambacho uliomba Mungu anajibu, lakini anajibu kwa njia yake, ili aweze kuondoa hii tabia ya kigeni katika maisha yetu. Na kwa sababu ya vile tulizaliwa, mara nyingi kuna mvuto wa kuyaendea mambo ya ulimwengu, kwa sababu tulizaliwa kwa njia potovu, njia ya kilimwengu. Sasa mvuto wa kwenda katika njia hii ya ulimwengu upo katika maisha yetu daima. Na ndio sababu Mungu naye akiwa baba lazima afanyie watoto wake kazi kila, kila wakati, ili hatimaye aweze kuwanyosha wafike mahali ambapo hawana tamaa ya mambo ya ulimwengu, mahali ambapo wana kimo cha Yesu Kristo, mahali ambapo siri ya Mungu ile ya mikunjo mitatu inaonekana ndani yao. Maana nabii anasema sehemu ya pili ni Kristo kuwa na mamlaka ndani ya kanisa lake. Na Kristo akiwa na mamlaka ndani ya kanisa lake ni kumaanisha ya kwamba utu wako wote umetiishwa chini ya Roho Mtakatifu, umepata ushindi, husumbuliwi tena na haya mambo ya kimwili, na hata mwili wako umewekwa chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Mpaka nabii anasema katika ujumbe huyu Melkizedeki ni nani? Anasema wakati mwili wako unatii neno, hiyo ndiyo ishara ya kuonesha utanyakuliwa. Anasema hiyo ndiyo arabuni ya kunyakuliwa, wakati mwili wako unatii neno. Najua ili unyakuliwe ni mwili utageuzwa, na hiyo inamaanisha umetiishwa mara moja ya kutosha. Lakini baina ya wakati huu na wakati ule, lazima mwili wako ambao haujakombolewa uweze kufanywa kutii neno. Nabii anasema hiyo ndio inaonyesha kwamba kwa hakika utanyakuliwa. Ni kama vile anasema uponyaji wa kiungu ndio arabuni ya kuonesha kutakuwa na ufufuo. Anasema divine healing is the earnest of the resurrection. Kama tuna uponyaji wa kiungu, nabii anasema unaweza kuangalia mtu uone ya kwamba ameliwa na kansa na amebaki ni kama kivuli tu kinatembea, na kisha aombewe na apone na aweze kurejea. Unaona, hiyo ni minor resurrection. Hicho ni kitu ambacho kinafanana na ufufuo kwa kiwango. Maana kama Nightingale, yule mwanamke nabii aliombea, anaonekana ameenda, ni mifupa imesalia na akarejeshwa. Nabii anasema uponyaji wa kiungu ndio arabuni ya kuonesha kwamba kwa hakika kutakuwa na ufufuo wa wale wamelala ndani ya Kristo. Kwa hivyo lazima Mungu afanye kazi ili aweze kutunyosha, aweze kujiona, aweze kuona sura yake ndani ya maisha yetu. Ndio maana nabii anasema mahali pengine wale ambao wanafua chuma, wale ambao wanatengeneza dhahabu na kuinyosha iweze kuwa kitu ambacho kinaweza kutumiwa baada ya kuichimbua. Anasema ili wajue ya kwamba dhahabu imekuwa safi baada ya kuipiga sana wakitumia vifaa, ni wakati wanaanza kuona sura yao, reflection yao katika ile dhahabu. Nabii anasema katika ujumbe Kimo cha Mtu Mkamilifu, anasema hiyo dhahabu ambayo Mungu amepata hapa duniani, anasema ni mtoto wake, ni mwaminio. Na ili Mungu ajue ya kwamba umekuwa safi na umekamilika, ni wakati anaanza kuona sura yake ndani yako, anaona imani yake ndani yako, anaona kiasi chake ndani yako, anaona uvumilivu wake ndani yako, maarifa yako na kila kitu chake anakiona ndani yako. Sasa anajua ya kwamba umetimilika. Na neno linasema ya kwamba yeye ni mfinyanzi nasi ni chombo cha udongo, na hatuwezi kumswali mbona unanipeleka kwa hii njia? Ni kwa sababu anajua kile ambacho kinakufaa. Na hiyo si kusema ya kwamba Mungu ni kututesa, anatutesa. Sio kututesa, lakini anatufinyanga tuweze kuwa katika sura yake. Najua yale mahubiri huwa yanapendeza waaminio ni kusikia vile Mungu atatimiza ahadi. Tutanyakuliwa, haleluya, wandugu wanaruka. Utaponywa, utafanyiwa hivi, utafanyiwa hivi, waaminio wanafurahi. Na hiyo ni sawa kwa sababu ni ahadi zetu. Lakini Mungu anataka kunyosha tabia ya kila mmoja wetu. Mungu anataka kila mmoja wetu afanane naye. Hata wewe ukiwa mzazi wa kawaida, unafundisha mtoto wako, na Biblia inasema umfundishe ile njia ambayo ataendea, hata akiwa mtu mzima hataiacha. Usingetaka aibu katika siku za baadaye, isemekane katika jamii ya kwamba mtoto wa fulani na huyo fulani ni mwaminio, hana nidhamu. Usingetaka jambo kama hilo. Unafanya juhudi sana, una train huyu mtoto, unamfundisha njia za Bwana, unamrudi kwa sababu ungetaka aweze kunyoka, aweze kuwa mtu wa maana. Na kama tunafanya hivyo na sisi ni wazazi wa kawaida, na Mungu je, angetaka watoto wake waweze kuwa wakamilifu, waweze kuwa mashahidi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa maisha yao na kwa maneno yao. Unajua hatuwezi kuhubiri Kipentekoste. Wapentekoste wanasema ukiokoka sasa kile kinakufuata usiku na mchana ni utajiri. Utakuwa bilionea, utapata visima vya mafuta, utapata visa ya kwenda Marekani, utapata hiki hiki hiki. Wapentekoste wanahubiri hivyo. Na hawakuambii lazima ugeuzwe na nguvu za Roho Mtakatifu uweze kuwa kama Bwana wetu Yesu Kristo. Hawakuambii ya kwamba Mungu hivyo ndivyo anataka. Lakini kwa kweli Mungu anataka kila mmoja wetu aweze kukamilika, aweze kuwa na tabia ya Yesu Kristo na aweze kuvuliwa utu wa kale wote. Mambo yakifika hapo, unaona watu wengi hawataki mambo hayo, lakini wanataka baraka za Mungu. Na kwa sababu Mungu anajua hivyo ndivyo mioyo yao ilivyo, anaachilia baraka za kimwili juu ya maisha yao, wanapata upako, wanaweza kuonesha ishara hapa na pale, lakini Mungu hana uhusiano nao. Ndio maana unaona katika Mathayo 7 mstari wa 21 mpaka 23. Siku ya mwisho kuna watu watasema, Bwana, si tulihubiri kwa jina lako, tukatoa pepo kwa jina lako, tukafanya makuu kwa jina lako. Na si kusema hawakufanya, walifanya na anajua hivyo. Lakini hata hivyo wanawaweka katika ziwa la moto na kusema sikuwajua. Hiyo inasema japo walikuwa na baraka za Mungu na upako wa Mungu juu ya miili yao na roho zao, katika mioyo yao hakuwa na uhusiano nao, maana hawakupenda neno. Unajua, ukipenda neno, hapo ndipo Mungu anakuja, analeta uhusiano baina yako naye. Unaanza kutembea na Mungu kwa sababu katika moyo wako umemwamini na anahuisha neno, unaanza kutembea na Mungu. Lakini mtu anaweza kuwa na baraka za kiroho juu ya maisha yake na mle ndani hana ushirika na Mungu. Ndio sababu tunawatiwa mafuta wa uongo wakati wa mwisho. Pale katika nafsi hata ni shetani yuko pale, lakini huku juu wanaonekana ni wazuri sana, ni wangwana kwa sababu ya upako. Na hiyo ni siri kubwa sana. Upako unakuja juu ya mtu, lakini katika moyo wake hata si mtoto wa Mungu. Na sisi hatungetaka hivyo, ati ni watu tu wa baraka za Mungu, nipe, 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 na kila kitu cha muaminio ni nipe. Hatungetaka jambo hilo. Jambo la kwanza, tunataka mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Kile Mungu alikuwa amekusudia na maisha yako aweze kutimiza jambo hilo. Na jambo la kwanza, Mungu anataka kuona tabia yake ndani ya kila dada na ndani ya kila ndugu. Hilo ndilo jambo la kwanza. Na Mungu anachagua ile njia utapitia ili aweze kung'oa mambo yasiyofaa katika maisha yako. Aliangalia akaona Yusufu anahitaji kwenda jela ili mimi ning'oe mambo hayo, lakini Ayubu hataenda jela, nitamletea mateso. Kila mtu kuna vile Mungu amechagua ile njia utapitia ili Mungu aweze kung'oa mambo yasiyofaa katika maisha yako. Yusufu ni jela, Ayubu ni mateso, familia yake ikaondolewa, maradhi, mambo kama hayo yote. Na mambo hayo yote yanafanyika yaweze kuleta ukamilifu katika watoto wa Mungu, na ni Mungu amechagua fungu lako. Huwezi kujichagulia ile njia utapitia na huwezi kuchagulia mwingine, ni Mungu anachagua fungu lako. Ningetaka kwanza tusome sehemu mbili katika kwanza tusome Biblia katika Waebrania 12, na hapo katika Waebrania 12 maandiko hayo yanafanana na yale tumesoma katika Mithali mlango wa 3. Ningetaka tusome Waebrania 12, tusome kutoka mstari wa 5. Inasema hivi, tuanze mstari wa 4. Inasema, hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kusema na wana. Na hapa unajua Paulo ananukuu yale maandiko tumesoma kutoka Mithali. Mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi na kumpiga kila mwana amkubalie. Na kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu atawatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Yaani kupatiwa nidhamu. Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, hakuna mmoja anaachiliwa. It is a portion of all. Hakuna mmoja ambaye anaepuka. Ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili, Wazazi wa kawaida walioturudi nasi tukawastahi, yani kuwaheshimu kwa njia kubwa, basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Baba zetu wa kimwili wanatupatia nidhamu na tunawaheshimu. Na je, Baba wa roho zetu? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tuushiriki utakatifu wake. Kila adhabu wakati wake, wakati unapitia hali ngumu, wakati unapatiwa nidhamu, si tamu wakati huo. It is not something very nice, eh? Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Naona wakati unapitia nidhamu, unapatiwa nidhamu na Baba yetu wa mbinguni, hilo jambo wakati huo halikuletei furaha, linaleta huzuni na hufurahii jambo hilo wakati huo, lakini matokeo ni baadaye. Ni kama tu maisha ya kawaida. Labda unasema mzazi ni mkali sana, labda wakati ulikuwa mdogo kiasi anakuchapa sana, wakati mwingine anakukemea kwa maneno, lakini kuna kitu ambacho anataka kujenga katika maisha yako. Baadaye wakati umekuwa mtu mzima, ndio wakati unaona faida ya ule ulezi, unaona faida yake. Lakini wakati ulikuwa unapitia jambo hilo, unasema ya kwamba ni kama unaonewa. Lakini si kuonewa. Yule ambaye anafanya hivyo katika maisha yako ana lengo kwa ajili ya maisha yako. Na hapa tunaongea juu ya Mungu Baba yetu. Naye Mungu ana lengo kwa sababu ya watoto wake. Kuna kitu ambacho angetaka kujitwalia. Na hapo Mungu atusaidie. Kwa sababu udhaifu ule ambao tunapatikana nao na tabia hii na tabia ile, na nimesema ni tabia ya kigeni, mambo hayo ndio yanazuia tuweze kuendelea kiroho, kwa sababu yanasimama katika njia. Na tunafaa tuambie Mungu, nisaidie mahali hapa, unajua ile njia utatumia, uniondolee jambo hili. Ningetaka kuendelea, nisikuamishwe na hili jambo ambalo linasimama mbele yangu kila wakati. Na unajua Mungu ni mwaminifu. Na Mungu ukimwomba mambo kama hayo ni lazima atatimiza. Kwa sababu sasa hiyo ni zaidi ya Upentekoste. Mpentekoste anaomba baraka peke yake, lakini hataki tabia yake iweze kugeuzwa. Lakini mwaminio angetaka kwanza tabia yake iweze kugeuzwa, aweze kuwa kama Bwana wetu Yesu Kristo, aondolewe tabia ya kigeni, alien foreign behavior, aweze kuondolewa. Sikia, tusome hapa katika Nyakati Saba za Kanisa. Ningetaka tusome mahali fulani. Ningetaka tusome mahali fulani katika Nyakati Saba za Kanisa. Ningetaka usikie hapa vile anavyosema wakati wa Smurna. Anasema hivi juu ya watoto wa Mungu kupatiwa nidhamu. Anasema ni parefu kidogo, kwa hivyo nitajaribu nisichukue muda sana. Now the Lord God Almighty says, I know. Bwana Mungu anasema najua. Yaani anajua hali ambayo wakati wowote watoto wake wanapitia. There he is walking in the midst of his people. Anatembea miongoni mwa watu wake. He is a chief shepherd of the flock, na yeye ndiye mchungaji mkuu wa kusanyiko. But does he hold back the persecution? Does he stem the tribulation? No, he does not. Je, wakati mateso yanawajia watoto wa Mungu, anayazuia? Nabii anasema hayazuii. Hayazuii, he does not. Najua nikisema hivyo mtu atavunjika moyo aseme basi hatuna matumaini. Haya ni mateso ambayo Mungu anaachilia ili aweze kung'oa mambo yasiyofaa katika maisha yetu. Si mateso kwa ajili ya kukutesa, ni mateso ambayo yana lengo. Ni majaribu ambayo yana lengo, na lengo ni kukunyosha, kuondoa hicho tunasema ni tabia ya kigeni. Is to take away alien behavior. Uzuri ni nabii anasema. Alright? He does not. He simply says, I know your tribulation. Mungu anasema ninajua dhiki yako. I am not at all unmindful of your suffering. Na si kwamba sijali ya kwamba unateseka. Si kwamba sijali. Ni Mungu anasema, what a stumbling block this is to so many people. Na hili linakwaza wengi sana.
Na nimewahi kuona waaminio wengine wanaamini ujumbe. Anasema wakati nilikuwa kule kwa madhehebu nilikuwa nastawi sana, hata duka langu lilikuwa limenawiri sana. Inakuwaje wakati nimekuja kwa huu ujumbe ndio ninaanza kuteseka namna hii na kufilisika na mambo kama hayo? Sasa anataka kurudi nyuma kwa sababu anaona ujumbe hata hauna baraka, unadidimisha mambo ya mtu na mafanikio yake. Na labda hata halipi fungu la 10, huyu ambaye anasema hivi, labda hata halipi fungu la 10. Na kama halipi fungu la 10, hana sababu ya kufanikiwa kwa sababu ni mnyang'anyi. Hebu tuendelee kusoma. Okay. Like Israel, they wonder if really God loves them. Kama Israeli wanashindwa kwa kweli kama Mungu anawapenda. How can God be just and loving if he stands by and watches his people suffer? Mungu anawezaje kuwa mwenye haki na mwenye upendo ikiwa anasimama pale na kuangalia watu wake wakiteseka? This is what he said in Malachi 1:1-3. Na hivi ndivyo alisema katika Malaki 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3. The burden of the word of the Lord to Israel by Malachi. Neno la Mungu, mzigo wa neno la Mungu kwa Israeli kwa njia ya Malaki. Malaki anajiliwa na ujumbe wa kuwakabidhi wana wa Israeli. I have loved you, say the Lord. Nimewapenda, asema Bwana. Yet ye say, wherein hast thou loved us? Lakini nyinyi mnauliza, anatupenda kwa njia gani? Was not Esau Jacob's brother? Na si Esau alikuwa ndugu yake Yakobo? Say the Lord, asema Bwana. Yet I loved Jacob and I hated Esau, and I laid his mountains and his heritage wastage for the dragons of the wilderness. Lakini hata hivyo nikampenda Yakobo na nikamchukia Esau na nikaangamiza urithi wake. Tuseme hivyo. You see, they could not figure out God's love. Hawa watu kwa sababu ya mateso ambayo walikuwa wanapitia, na wakati huu wa Malaki ni wakati wametoka kule Babeli, wamerudi katika nchi yao, na sasa kwa sababu ya mateso ambayo wanapitia hawaoni vile ambavyo Mungu anawapenda. They don't understand the love of God. They thought that love meant a baby with parental care. Wanafikiri kupendwa na Mungu ni kama yule mtoto wa kunyonya, anazingirwa kwa njia zote na hataki, mzazi hangetaka mtoto hata aumwe na siafu ama chochote, amezingirwa kwa njia zote. Wanafikiri hilo ndilo linaonesha upendo. Lakini unajua kufikiria namna hiyo ni jambo la kitoto, hata kwa mwaminio. Hilo ni jambo la kitoto kufikiria namna hiyo. Anasema, but God said that his love was elective love. Kile kinaonesha Mungu anakupenda si kwamba huteseki, lakini ni kwamba alikuchagua. Kule kuchaguliwa kutoka mwanzo, hilo ndilo thibitisho ya kwamba Mungu anakupenda. The proof of his love is election. Thibitisho la kwamba Mungu anakupenda ni uteuzi wake. No matter what happened, his love was proven truly by the fact that they were chosen unto salvation, because God has chosen you to salvation through sanctification of the Spirit and belief of the truth. Upendo wa Mungu juu ya maisha yako unathibitishwa na hili jambo ya kwamba ulichaguliwa uweze kuokolewa na utakaswe kupitia Roho na kuamini ile kweli. Unajuaje Mungu anakupenda? Alikuchagua. Si kwa sababu huna mateso ama majaribu. Unaona jambo hilo? Kwa sababu wale wote wanakuja kwa Mungu lazima wajaribiwe, na hakuna hata mmoja anaepuka. Huwezi kuepuka, you cannot bypass this. Hakuna mbinu unaweza kutumia kuepuka majaribu, na kila mtu ana majaribu yake, na huwezi kusaidia mtu wakati anapitia majaribu, huwezi kumsaidia. Na hata kuna mambo hata tukiomba hayataondoka, kwa sababu ni mambo Mungu anasema katika msimu huu lazima utapitia jambo hili. Na wakati mwingine unaweza kujaribu kutoka katika hilo jambo kabla ya wakati na bado haitawezekana. Kama Yusufu akitaka kutoka jela miaka 2 kabla ya wakati uliotengwa na baba. Wakati alituma mtu akasema, sasa wewe umerudi katika kazi yako, umetoka hapa kwenye jela na nimeachwa hapa na sina hatia, uende unitetee kule kwa Farao. Biblia inasema ya kwamba huyo mtu alipofika pale akasahau mara moja. Kwa sababu nini? Majira hayajafika. Alisahau mara moja kwa sababu majira hayajafika.
Sio wewe unaamua na sio mimi ninaamua, ni Mungu anaamua. Yeye ndiye aliachilia ndugu Branham kuteseka na shida ya nerves hiyo miaka yote, na siku moja akamponya baada ya muda mrefu, kwa sababu ni mapenzi yake. Anafanya mapenzi yake, na huwezi kumshurutisha na siwezi kumshurutisha. Na Ukristo si kitanda cha maua. It's not a bed of roses. Sio kitanda cha maua. Na wakati majaribu yanainuka mbele zako, usianze kulalamika, kwa sababu kulalamika hakutayaondoa. Unaambia Mungu, sasa haya ni majaribu, na kadri ninavyojua hii si adhabu, kwa sababu huoni mahali umemkosea Mungu, lakini mambo yameinuka hapa. Unaambia Mungu, basi nipe neema ya kuyapitia. Give me grace to go through this. Hallelujah. Najua nilikuambia miaka mingi sana ujumbe waaminio wametumia ujumbe kupiga madhehebu, na yamepigwa na waaminio sana. Lakini unajua pamoja na hivyo, la muhimu sana ni wewe na mimi kukamilika. Kwa hivyo lazima ujumbe uweze kukuambia vile Mungu anakunyosha wewe mwenyewe kama mtu binafsi, kwa sababu anataka watoto wake waweze kukamilika na waweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Brother, ukiwa mtoto wa Mungu, sister, ukiwa binti ya Mungu, hungetaka kuendelea na tabia ya kigeni siku zote. Ungetaka tabia ya kigeni isiyo ya watoto wa Mungu iweze kuondolewa katika maisha yako. You don't want the alien behavior to continue. Angalia hapa vile anavyosema, he may commit you to death as he did Paul. Hata Mungu anapendezwa kukupeleka kwenye kifo vile alifanyia Paulo. He may commit you to suffering as he did Job. Ama akupeleke kwa mateso vile alifanyia Ayubu, na ni yeye alifanya. Haisemi tu ati shetani alikuja akaanza kutesa Ayubu, ni Mungu aliachilia. Ni Mungu aliachilia. That is his prerogative. Haya ni mamlaka yake. He is sovereign, yeye ni mwenye enzi. Hiyo inamaanisha hakuna mtu ambaye anatawala Mungu ama kumwambia vile atafanya. Anafanya vile ambavyo anapendezwa. But it is all with a purpose. Lakini unajua Mungu kwa sababu si mwanzilishi wa utatanishi, hafanyi kile kitu bila mpango, anafanya pakiwa na lengo. It is all with a purpose. If he did not have a purpose, then he would be the author of frustration and not of peace. Kama hangekuwa na lengo, basi angekuwa ni mwanzilishi wa kutuvunja moyo na si mmoja wa kuleta amani. His purpose is that after we have suffered a while, kusudi la Mungu ni hili, baada ya kuwa tumeteseka kwa muda, we would be made perfect, tuweze kukamilishwa. Tunakamilishwa na nini? Suffering. Majaribu hapa na pale. Nimewahi kuona wengi wakiacha ujumbe eti kwa sababu wanaona mambo yamekuwa magumu, wanaona ni kama ujumbe uliwaletea laana na wanaenda. Na hapo tumesoma katika Biblia ikisema ya kwamba hilo ndilo thibitisho ya kwamba ni wana haramu, sio watoto wa Mungu, kwa sababu watoto wa Mungu watastahimili na mwishowe watasimama. Wakati Yusufu alitoka katika jela, alikuwa ni mtu mtamu na hakuwa na haja ya kisasi ya kwamba sasa amtafute mke wa Potifa amwangamize ama atafute ndugu zake aanze kuwatesa. Hakuwa na haja na mambo kama hayo. Na hivyo ndivyo Mungu anataka kufanya katika maisha ya kila mmoja wetu. Na sisi wenyewe tunajua tuna changamoto. Huhitaji kuambiwa sana una changamoto, sisi wenyewe tunajua tuna changamoto. Tumesoma hiyo tabia ya kigeni pale katika Wagalatia, tukaona mambo mengi yako pale. Miongoni mwetu kuna wivu. True or false? Kuna wivu, kuna majivuno, kuna uchoyo, kuna mambo mengi. Na hiyo tabia si yako, hukuwa nayo katika mawazo ya Mungu. Uliipata ulipokuja hapa. Tabia ya kigeni ikaja ikaingia katika maisha yako. Nayo mfinyanzi kaja ili aweze kukufanyia kazi, akuondolee tabia ya kigeni, uweze kurudi vile ambavyo alikuona ukiwa mkamilifu katika nia yake kabla ya misingi ya ulimwengu. Na ndio sababu anafanya hiyo kazi. Anasema his purpose is that after we have suffered a while, we would be made perfect, be established, strengthened and settled. Anasema kusudi la Mungu ni hili, baada ya kuteseka kwa muda tuweze kukamilishwa, tuweze kuimarishwa, Kutiwa nguvu na and settled, tuseme na kutulia, mtu ambaye sasa ametulia. As Job said, kama vile Ayubu alisema, he puts strength in us. Mungu anaweka nguvu ndani yetu. You see himself suffered. Sasa inaongea juu ya Yesu. Yesu mwenyewe aliteseka, na si kwamba alikuwa na tabia ya kigeni, lakini aliwekwa pale aweze kuwa ni mfano kwa ajili yetu. He learned obedience by the things that he suffered. He was actually made perfect by the things that he suffered. Alifanywa mkamilifu kupitia yale mateso ambayo alipitia. Kwa hivyo Mungu anafanya mambo haya ili aweze kuondoa tabia ya kigeni katika maisha yetu. Nimekuwa nikitaja mara kwa mara juu ya huyu dada ambaye alikuwa na hasira. Na unajua hasira pia ni jambo liko miongoni mwetu kwa njia kubwa. Wengine wako na hasira kama ya volcano. Akilipuka hapo ni kama volcano inaweka lava kila kona. Na unajua Mungu ataituliza tu. He is going to tame the wild beast. Ataituliza tu, hata ufanye nini, ataituliza tu, utaletwa, utaletwa. And he is going to contain you. Atakuweza na atakuweka chini. Unaona jambo hilo? Na huyu sister amekuja kwenye mstari wa maombi, anasema, ndugu Branham, ningetaka uniombee niondokwe na hasira. Na pia akasema, baba muongeze sasa majaribu. Akahisi ya kwamba nabii hakunielewa. Ndugu Branham, nilikuwa namaanisha uniombee niondokwe na hasira. Nabii naye alikuwa amesikia vizuri na akasema, baba muongeze majaribu. Nabii angeweza kuona ndani, insight. Anajua huyu dada majaribu yakiwa mengi, hii hasira itaanza kumwagika. Mwishowe atakuwa ni dada ambaye hana hasira. Sasa Mungu anataka ang'oe haya mambo katika maisha yetu. Na hii si adhabu ya kwamba unachapwa, ati ni Mungu anakuchapa kama hukumu. Hii ni nidhamu, na Mungu anaamua kupitishia hiyo njia ili aweze kujitwalia tabia yake katika maisha yako. Lakini ukifanya makosa ya makusudi, hapo ni mijeledi. Hapo na hapo unastahili mijeledi. Ukimtendea Mungu makosa na unafanya hivyo ukijua kile unafanya, ujue hakika hutaepuka, kuna mahali utalipa. Na huenda usilipe siku hiyo. Na wakati adhabu ya Mungu inakosa kushuka mara moja, watu wanapata wazo ya kwamba Mungu haadhibu dhambi. Unaweza kuishi maisha yote. Lakini baadaye hilo jambo kuna siku yake ya kuja linashuka juu yako mwishowe. Ndio sababu muaminio, ukijua kuna kosa umefanya, usingoje siku ziende, nenda utengeneze. Nenda utengeneze. Lakini uzuri ni kwamba pamoja na haya majaribu tunapitia, Mungu anatupatia Roho wake Mtakatifu. Ndio sababu Bwana Yesu alisema ya kwamba nitawatumia msaidizi, the helper, aweze kuwasaidia katika hii safari. Kile ambacho huwezi kufanya kama mwanadamu, yeye anakusaidia kwa sababu yeye ni msaidizi. Na hata mahali pengine maandiko yanasema katika Warumi 8 ukianzia 26, hata na kuomba hatujui, ni Mungu anaomba akiwa ndani yetu, ni Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba akiwa ndani yetu, kwa sababu hata na kuomba hatujui. Fikiria jambo hilo, ya kwamba hatujui kuomba, lakini anatusaidia kuomba akiwa ndani yetu, kwa sababu yeye ni msaidizi. Kwa hiyo pamoja na yale mateso tunapitia, neema ya Mungu iko pamoja nasi, kwa sababu maandiko yanasema Mungu hawezi kuachilia ujaribiwe kupita uwezo wako. Anasema lakini majaribu yakija, anafanya njia ama mlango ili uweze kuepuka jambo hilo. Kwa hivyo wandugu na wadada, mahubiri ni mazuri ya kuambiwa juu ya ahadi za Mungu. Tunaruka, tumeruka siku nyingi, naambiwa tunanyakuliwa, tunaruka. Na hiyo ni ajabu. Unaweza kunena neno, tunafurahi, lakini Mungu anataka afanyie kila mmoja wetu kazi, na ni kule ndani, si huku juu, ni kule ndani kwenye moyo, kwa sababu hapo katika moyo ndio mambo yote. Aweze kugeuza kila mmoja wetu, tuweze kuwa katika sura yake, tuweze kuwa katika kimo chake. Na tuna mifano katika maandiko na tuna mifano katika maisha ya nabii. Wewe unaona kama nabii aliachiliwa eti kwa sababu alikuwa nabii. Anaambiwa nenda ukahubiria wa Pentekoste. Mama mkwe anasema hamutaenda huko na binti yangu, wale watu ni takataka na hutapeleka binti yangu kwa watu ambao ni takataka. Badala ya kusikiza Mungu, anaogopa mama mkwe. Naye Mungu anafanyia training kali sana, anamuonesha lazima unisikize, sio wale watu wengine.
Neno langu lazima liwe juu la neno la watu wengine wote. Huyo mke akafa, huyo mtoto akafa, mpaka nabii akaona ya kwamba sasa hakuna kitu kimesalia, acha na mimi nijiue. Na akasema hivi wakati mtoto alikuwa anakufa, Rose Sharon, na inzi wamejaa pale, na shetani anamwambia, si unaona Mungu alikuacha? Ulipoteza marafiki kwa sababu ya huu ushupavu wa dini, sasa umeachwa na kila mtu. Hii ni saa ambao ulikuwa unamhitaji sana, na sasa amefunga mbingu, hana haja na wewe na mtoto yuafa. Na akashawishiwa na shetani, lakini si katika moyo, lakini katika mawazo. Baadaye wakati alizika mtoto, kasema sasa Rose, usijali, ninakuja sasa, I'm coming in a few minutes. Kachukua bunduki akaweka hapa, I'm coming shortly. Kashindikana. Akaenda akashika nyaya za umeme ambazo zimetolewa ile cover ili aweze kuangamizwa na umeme. Akienda kushika, hajui vile aliketishwa kwenye sakafu. Kwa sababu maisha yako si yako na hayako mikononi mwako, yako katika mikono ya Mungu. Na wakati ndugu tunajua kunyenyekea na tunasema mapenzi yako yafanyike, na tuseme hivyo kutoka vilindi vya mioyo yetu, tutakuwa na mafanikio makubwa sana na kazi itakuwa angalau rahisi kidogo, kwa sababu hatung'ang'ani tena na Mungu. Unaona jambo hilo? Na nabii akapoteza furaha ya wokovu kwa miaka 5. Wewe fikiria, unakaa miaka 5 bila kutabasamu, without a smile, kwa sababu ya vile Mungu amekutenda. Ni sehemu ya training. Ni sehemu ya training. Siku nyingine wakaenda South Africa, akashawishiwa na watu wengine waende mahali ambapo Mungu hakuwa anataka. Akasema tutaenda lakini tutalipa. Na kweli walilipa. Aliporudi Marekani aligonjeka miezi 6 na akaenda kwa clinic ile ya Mayo Clinic, akaambiwa hakuna matumaini ya kuishi, umeisha. Ilichukua Mungu mwenyewe miezi 6 kuja kumrejesha. Ni training. Nabii alikuwa anapitia mambo haya yote ili aweze kuwa ni kielelezo kwetu. Kwingine unakuja unashawishiwa na watu mfanye jambo na hukuuliza Mungu kama hayo ndiyo mapenzi yake. Unaona vile Joshua alifanya, vile tulisema wiki jana. Yoshua anaingia katika mkataba na watu na hajauliza Mungu kama inafaa ama haifai, anadanganywa na anafanya Israeli iape. Na hakuna kuwa hawa watu na hawa watu ni uzao wa nyoka, sasa wameweka mtego na nyinyi mmeanguka mtihani na wataishi miongoni mwenu. Watu wengine wakaja wakaambia ndugu Branham, wameongozwa na Bwana watengeneze mikutano ya siku 9 mfululizo. Na si Mungu alikuwa amewatuma. Nabii ile siku mikutano ingeanza, nabii akagonjeka kuanzia siku hiyo. Na akagonjeka kwa siku 9 mfululizo, na hangeweza kufanya chochote, hata hangeweza kutoka kwa kitanda. Ile siku mikutano ingefanyika, kwa sababu hayako mapenzi ya Mungu, na akaona kama hatawahi kupona. Na wakati siku 9 zimeisha, Mungu akamponya mara moja, kwa sababu hayakuwa ni mapenzi ya Bwana wale watu ambao walikuwa wamemjia. Ili sasa afundishwe na Mungu, usisikize kauli ya watu, ni lazima utafute kwanza ujue kama hicho kitu ni mapenzi yake ama si mapenzi yake. Kwa sababu anasema kuna jambo linaweza kuletwa kwako lionekane ni nzuri sana na si la Mungu. Na si la Mungu, lakini mapendekezo mazuri sana, likielezwa ni nzuri sana, linaonekana ni la Mungu na ni kutumikia Mungu, na Mungu hayuko ndani. Ili tuweze kujifunza kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya kila kauli. Wakati mwingine tunaachiliwa mateso, ili kutoka hapo hutawahi kupitia shida kama hiyo tena. Umejifunza jambo. Nabii akapitia mambo mengi sana, na nilikuambia Mungu hakukubali ndugu Branham afanikiwe kuficha maisha yake. Hangeweza kuficha, ili tuweze kuwa na kielelezo, tujue namna Mungu anavyofanya kazi. Aliteseka kwa njia nyingi, anapatiwa nidhamu na Mungu, na hivyo ndivyo Mungu anatufanya siku ya leo. Ili kuweza, nilikwambia siku nyingine, kuna wakati nabii hakuwa anapenda watu weusi, na ni lazima upitishwe kwenye majaribu ili uweze kushinda udhaifu huo katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu akamwachilia aende mpaka South Africa, mahali ambapo atakutana na natives, watu wa kule South Africa, watu weusi maskini ambao wako na magonjwa hatari sana ya ukoma, na ukoma unaambukizwa kwa njia hatari sana, ni ugonjwa wa kuambukizana na ni ugonjwa wa kuua, na unaangamiza viungo vya mwili, vinaanza kumwagika.
Na anahitajika sasa akienda kule aanze kukumbatia hawa watu ili aweze kuwasaidia, kwa sababu huwezi kusaidia mtu ambaye humpendi. Umewahi kujua hivyo? Huwezi kusaidia mtu kama humpendi. Nabii anasema siri ya kufanikiwa katika huduma yangu ilikuwa ni kupenda watu ambao ninahudumia. Haijalishi hali zao za maisha. Nikiwapenda nijiweke ndani ya viatu vyao, ninaweza kuwasaidia. Na hata wewe kama mwaminio, kama hupendi ndugu mwingine ama dada, huwezi kumsaidia. Kwa sababu jambo la kwanza, Mungu anaona moyo wako kuelekea yule ndugu haustahili. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho unaweza kufanya kiweze kuwa na impact kwake kumsaidia. Kwa hiyo nabii akaachiliwa aende South Africa akutane na watu weusi walio na ukoma, viungo vinamwagika, na analazimika hapa kuwakumbatia ili aweze kuwasaidia. Naona ni Mungu anamfanyia training, kwa sababu huwezi kuchukia watu ama huwezi kuwa na kinyongo nao na uweze kuwasaidia. Na Mungu anakupeleka pale. Na wacha nikwambie ndugu, mambo haya huwa tunaongea na kujipiga kifua, unasema mimi siwezi fanya hivyo. Mimi kulingana na kanuni zangu na policy na principle siwezi kufanya. Maneno haya unasema yatajaribiwa. Hayo maneno umetamka, ujue kwa hakika kama Mungu aishivyo yatajaribiwa. Kwa sababu neno la mwisho sio wewe na si mimi. Neno la Mungu la mwisho lina Mungu. He has a final word. Ni Mungu anafanya nini? Unaona wale wakimbiaji, wale wanariadha, kabla ya kuingia katika mashindano wanafanya mazoezi sana, na yale mazoezi yanaitwa conditioning. Hiyo conditioning kusaidia hawa watu waweze kuwa katika hali inayofaa wakati wanaelekea kwenye yale mashindano. Mungu anafanya watoto wake conditioning na wafanya training kwa kila njia ili mwishowe waweze kuwa mashahidi wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu pia hizi ni mbio. Si Paulo anasema nimekimbia na nimemaliza. Hizi ni mbio pia. Lazima ufanyiwe conditioning uweze kukimbia mbio hizi. Na Paulo anasema hakuna mtu anaweza kuvikwa taji ikiwa hakushindana kisheria. You must strive lawfully. Lazima uwe chini ya mamlaka ya neno kila wakati. Neno liweze kuwa na mamlaka juu yako na wewe uweze kuwa chini ya mamlaka ya neno. Ni Mungu akipatia watoto wake nidhamu. Tutaendelea wakati ujao Bwana akipenda. Ningetaka tuombe. Baba yetu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, asanti kwa sababu ya neno lako, mausia yako Bwana, maonyo yako, tunatoa shukurani kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu wetu, ungetaka kila ndugu na kila dada aweze kukamilika, awe mtu mzima kiroho, aweze Bwana kuishi haya maisha kwa njia inayofaa na kujiendesha kwa njia inayofaa ambayo Bwana itakupendeza. Ulipendezwa wakati ulimwambia Ibilisi ya kwamba una mtumishi ambaye ni mwaminifu, ukiongea habari zake Ayubu. Nasi Bwana tunajua unafanya hivyo katika majira haya, ya kwamba unapendezwa kusema una waaminio ambao ni wakamilifu. Basi tusaidie Bwana, kila mmoja apite mitihani ambayo Bwana umetuwekea kulingana na hekima yako, na utuongoze kwa njia ya hakika. Tusamehe dhambi na makosa yetu, tuoshe kwa damu ya mwanakondoo. Ninakualika katika maisha ya kila mmoja wetu ili uweze kuchunguza kilindi cha moyo wake na umuoneshe mambo yasiyofaa yaliyo kule ndani. Tusaidie kutubu Bwana, tusaidie Bwana kushinda madhaifu yetu na kuweza kuwa washindi na kuweza kuwa Wakristo halisi walio na manukato mbele zako Bwana wa kizazi hiki. Asante Baba, wote ambao wanateseka wapatie msaada, wagonjwa uweze kuwaponya. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.